Moja ya nafaka muhimu sana katika nchi za Afrika na hususani hapa katika nchi yetu ya Tanzania ni mahindi. Katika mjengeko wa nafaka tunaanza mahindi, tunakuja mchele na inafuatiwa pia na muhogo. Hizi ni nafaka ambazo zinatumika sana katika kaya, na zaidi ya asilimia 80 ya mlo wa kaya kwa siku unategemea nafaka hizi. Sisi leo tuko shambani kama unavyoona, na mvua zimeanza kunyesha. Tumefanikiwa kuandaa eneo letu kama unavyoliona. Na jambo la kwanza tulifyeka eneo letu vizuri, tukaondoa visiki, tukaviweka pembeni, tukaingiza trekta, na trekta limefanya kazi nzuri sana kama ambavyo unaona lile eneo lote la kule chini ambalo linaonekana tumeweza kupitisha trekta. Jambo la msingi kuhusu kilimo cha mahindi ni kwamba kwanza unatakiwa uandae shamba kabla ya mvua, kwa sababu kuna baadhi ya udongo ambao ukipata mvua nyingi unakuwa mzito sana kulima. Kwa mfano udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo unaandaa shamba mapema kabla ya mvua. Udongo ukiwa laini kama ambavyo tunauona hivi sasa, udongo wetu huu baada ya kupatapata mvua umekuwa udongo laini mzuri kabisa. Sasa udongo huu ambao una unyevunyevu ndio udongo sahihi wa kuanza kupanda, na mvua za mwanzo ndio mvua sahihi sana za kuanza kupanda mahindi. Ziko mbegu mbalimbali za mahindi. Kuna mbegu za kisasa ambazo zimeboreshwa, hizi za chotara. Kwa hiyo kutegemeana na eneo lako katika maana ya kanda, tuna kanda kama 9 hivi 8, na kila mbegu zinashauriwa zipandwe kulingana na kanda. Sisi katika kanda yetu huku ya mashariki tunatumia mbegu ambazo zimeshauriwa na wataalamu, na mnaweza mkaenda ukienda duka lote la mbegu unaweza ukapata. Jambo la kuzingatia ni kwamba kwa sababu hizi mbegu zimeboreshwa na kulingana na mazingira yako katika maana ya udongo na hali ya hewa, unaweza kupanda mbegu mbili kwa shimo moja au ukapanda mbegu moja moja kwa shimo. Na kama utapanda mbegu mbili mbili kwa eka moja, tunakadiria kwamba utakuwa na zaidi ya miche 44,000 mpaka 50,000 hapo kwa eka moja. Kinachozingatiwa tunaposema upande labda mche mmoja mmoja, inategemeana sana pia na hali ya hewa. Kwa mfano kama eneo ambalo halina maji ya kutosha, tunashauri upande pia mche mmoja mmoja, kama haswa kipindi cha kiangazi au kuna uhaba wa maji, ili kusudi kusiwe na ushindani mkubwa wa unyevunyevu unaovutwa na mimea. Lakini katika upandaji pia tunasema unaweza kutumia staili ya sesa au ukatumia matuta, inategemeana. Sehemu zenye maji mengi tunatumia matuta ili kusudi maji yaweze kupata njia za kupita na mmea uweze kufanya vizuri zaidi. Lakini sehemu ambazo hazina maji mengi sio lazima uweke matuta. Unaweza ukatumia mifumo mingine ya kawaida kama vile sesa. Kama nilivyosema mwanzo, ukishapanda mbegu zako, na leo tutafanya hapa, ndani ya siku 5-6 hapo mpaka wiki moja miche yetu itakuwa imetoka, na tunaweza kutumia mbolea za kupandia, za kukuzia na za kurutubisha mimea yetu ili iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini mbolea za asili kama samadi, mboji zinaweza pia zikatumika ili ziweze kufanya mazao yako yapate nguvu na yazae vizuri zaidi. Sisi kwa leo tunaishia hapa, na tutazidi kuwaonyesha namna ambavyo mahindi yetu yataanza kutoka kwa kuwa tumeanza kupanda leo, na tutawachukua hatua kwa hatua ili muweze kufahamu vizuri kilimo cha mahindi na faida zake. Baada ya kuvuna pia tutawapeleka katika kipengele cha kwenda sokoni kuuza ili kusudi tuelewe faida zake za mahindi na namna ambavyo yanachangia chakula katika maana ya usalama wa chakula katika kaya zetu, lakini pia kama sehemu ya kuongeza kipato. Unaweza kuuza mahindi ya kuchoma, unaweza kuuza uji wa mahindi, unaweza kutumia mahindi kama chakula cha kaya, unaweza kutumia mahindi kama sehemu ya viambata au ingredients za kutengeneza vinywaji na vyakula vingine. Asante.